Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, leo tunaondoka aya nambari 234. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina yutawaffawna minkum, na wale ambao watafeshwa miongoni mwenu wanaume. Kuna sherehe eh? Mashaallah. Ya aya ya nyuma eh? Ya waliwaldatu, si ndio? Haya. Kuna fawaidi pia hatukusoma, si ndio? Haya, anasema walwalidatu, wazazi au wazazi wa kike, yurdhi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, haulaini kamilaini, miaka miwili kamili. Lakini liman arada, kwa yule anayetaka, an yutima radhaa, kukamilisha unyonyeshaji miaka miwili. Wa ala almauludi lahu, na ni wajibu kwa yule aliyezaliwa mtoto kwa ajili yake, kwa maana ya mume, rizquhunna, anawajibika kuwapatia vyakula vyao, riziki zao, kwa maana matumizi, mahitaji yao kwa ujumla. Wa kiswatuhunna, na kivazi chao, yani mama mtoto na watoto, bil ma'rufi, lakini kwa wema. La tukallafu nafsun, haikalifishwi nafsi, illa wusaha, isipokuwa kwa uwezo wake. Lakini la tudhara walidatun, asije akafanya madhara mzazi wa kike kumdhuru mume, biwaladiha, kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun lahu, wala yule ambaye pamezaliwa mtoto kwa ajili yake, kwa maana ya mume, naye hatakiwi kufanya madhara kumdhuru mkewe aliyekuwa biwaladihi, kwa sababu ya mwanawe. Tulizungumza jinsi ya madhara yanayopatikana eh? Wa ala alwarithi, na ni wajibu kwa wale warithi, ikiwa mume kafariki, basi wale waliokuja kurithi majukumu ya mume, mithlu dhalika, na wao wana majukumu mfano kama hule aliyokuwa nao baba mtu, hatakiwi kumdhuru mama mtu kwa sababu ya mtoto, kwa kuwatelekezea na watoto, na wale kule hawatakiwi kufanya vile vile. Fa in arada fisalan, wakitaka kumkatisha maziwa mtoto wao kabla ya muda kufika, an taradhin minhuma, wakiwa wameridhiana wenyewe, watashauri, na kwa kushauriana, basi fala junaha alaihima, hakuna ubaya kufanya hivyo juu yao. Wa in aradtum an tustardhi'u, na mnapotaka kunyonyeshewa watoto wenu, auladakum, watoto wenu na mama mwingine, mtafuta mwanamke mwingine kinyume na yule, fala junaha alaikum, pia hakuna ubaya kwenu kufanya hivyo. Lakini idha sallamtum, pale mtakapowapa hao wanyonyeshaji ma kile ambacho ataitum bil ma'rufi, mlichoahidiana kupeana kwa wema, yani mshahara wake umpe. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, waalamu, tambueni, anna Allaha bima ta'maluna basirun, kwamba Allah kwa mnayoyafanya anayaona. Hii tulishaisoma, kwa ni sherhe tulipita tu. Anasema walwalidatu, wanawake wazazi, yurdhi'na, wawanyonyeshe, auladahunna, watoto wao, sanataini kamilataini, miaka miwili kamili. Dhalika at-tahdidi, huo mpaka uliowekwa wa miaka miwili, bisanataini, kwa miaka miwili, liman qasada ikmala muda, ni kwa yule aliyekusudia kukamilisha muda taradhaa, muda wa kunyonyesha ni miaka miwili. Wa ala walidi tifli, na ni wajibu kwa yule baba mtoto, nafakatal walidati, matumizi ya wale wa wazazi, Kwa maana mama zao wale watoto, almurdhiati, ambao wananyonyeshia watoto wao, almutallaqati, waliokusha kuachika. Chamwacha mwanamke madhal ananyonyesha mtoto wako, basi unatakiwa kula yake iko kwako. Walibasuhunna, na vivazi vyao pia, lakini bihasbi ma taaraf alaihi, kwa mujibu wa vile ambavyo wanafahamiana nasu watu, mimma la yukhalifu shar'i, miongoni mwa mavazi ambayo yatakuwa hayaendani kinyume na sheria. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi akthara zaidi min saatiha, kuliko uweza wake, wa qudratiha, na ule ndio huo huo saatiha, kutokana na wasaa wake, wa qudratiha, na uwezo wake. Wala yahillu li ahadin, si halali kwa yoyote, alabawaini, kwa wazazi wawili hao, an yattakhidha alwalad, kumfanya mtoto wasilatan, ni njia mojawapo, idhirara lilakhari, wa kumdhuru mwingine. Si halali kwa kila mmoja, baba au mama, kumfanya yule mtoto ni sababu ya madhara kumdhuru mwingine. Mama anaweza kumdhuru baba mtoto kwa kumdai huduma ambazo hazipo pengine kwa sababu ya mtoto. Mtoto mshughulikii, mtoto hivi, mtoto anahitaji hichi, kumbe ni kumkomoa mwenzake, yeye ana kikoba chake, anataka acheze kikoba. Hiyo ni kukomoana, haitakiwi kufanya hivyo. Lakini na mume hataki kumdhuru kwa kumtelekezea mtoto, ikawa wewe huna habari ya mtoto, umemwachia yeye. Hawatakiwi kufanyiana madhara kwa sababu ya mtoto. Wa ala warithu tifli, na ni wajibu kwa wale waliokuja kurithi kumrithi mtoto yule. Idha udima alabu, akikosekana baba kafariki, wa kana tiflu, na akawa mtoto, laisa lahu malun, hana mali, hajaachiwa na baba yake, basi mithlu ma ala alabi, wao na wao watawajibikiwa na mfano wa kile ambacho aliwajibikiwa baba yake, min alhuquqi, katika haki. Fa in arada alabawani, wakitaka wale wazazi wawili, fitama alwalad, kumkatisha mtoto wao maziwa, kabla tamami sanataini, kabla ya kutimia miaka miwili, fala ithma alaihima, hakuna dhambi juu yao, fi dhalika, katika hilo, idha kana baada tashawurihima, lakini ikiwa wamefanya hivyo baada ya kushauriana, wataradhihima, na kuridhiana, ala ma fihi maslaha, kuridhiana kwenye mambo ambayo yatakuwa yana maslaha, almauludi, maslaha kwa kile kizazi, yani kwa mtoto wenyewe, maslaha ya mtoto yanaangaliwa. Wa in aradtum an tatlubu auladakum li auladikum, mukitaka kuwatafutia watoto wenu murdhiatin, wanyonyeshaji, ghaira alummahati, wasiokuwa mama zao, fala ithma alaikum, hakuna ubaya juu yenu, idha sallamtum ma ittafaktum alaihi, pale mtakaposalimisha, kwa maana mtakapotoa kile mlichoafikiana nacho juu yake, ma'al murdhi'a, mlichoafikiana pamoja na yule mnyonyeshaji, minal ujura, katika malipo, lakini bil maarufi, pia umlipe kwa wema, sio mimi namlipa lakini wampa bukubuku, wampa 5,000 5,000, unampiga tarehe hiyo, itakuwa sio bil maarufi. Bil maarufi, kwa wema. Fala bila nuksin, pasi na kumpunguzia, au mumatila, au kumrefushia. Baada ya kuwa tarehe shafika, unaambia subiri kesho, kesho kutwa na hivi na hivi, sio bimaarufi hiyo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, watinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, na mtambueni, anna Allaha bima taamaluna basirun, kwamba Allah kwa mnayoyafanya anayaona. Fala yakhfa alai shay'un, hapafichikani kwake chochote, min dhalika, katika hayo. Wasayujazikum, na atakuja kukulipeni, ala ma qaddamtum, juu ya yale mliotanguliza, min a'malin, katika matendo. Walwalidatu, na wazazi wa kike, yurdhi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao, sanataini kamilataini, miaka miwili yaliyotimia. Dhalika tahdidu, mpaka huo uliowekwa, bisanataini, kwa miaka miwili, liman qasada ikmala muddata radhaa, ni kwa yule aliyekusudia kukamilisha muda wa kunyonyesha. Wa ala walidi tifli, na ni juu ya baba wa mtoto, nafaqatul walidatu, kutoa matumizi ya wale wazazi wanawake, almurdhiati, ambao wanawanyonyeshia watoto wao, almutallaqati, ambao weshaachana nao.
Walibasuhunna, na kivazi chao ni juu yao vile vile, bihasbi ma taarafa alaihi, lakini kwa mujibu wa vile wanavyofahamiana nasu, watu katika mavyakula na vivazi wanafahamiana vipi. Mimma la yukhalifu shar'i, miongoni mwa vitu ambavyo havipingani na sheria. La yukallifu Allahu nafsan, Allah hailazimishi nafsi kuilazimisha jambo. La yukallifu akthara, kukalifisha mambo zaidi, min saatiha, kuliko wasaa wake, wa kudratiha, na uweza wake. Wala yahillu li ahadin, na si halali kwa hata mmoja katika alabawaini, katika wazazi wawili hao, hawahalalikiwi an yattakhidha alwalada, kumfanya mtoto wasilatan idrar, ndiyo njia ya kuleta madhara lilakhar, kumdhuru mwingine kwa sababu ya mtoto. Wa ala warithi tifli, na ni wajibu kwa wale waliokuja kurithi, warithi wa yule mtoto, idha udima alabu, akiwa baba kakosekana, hayupo, kafariki kwa mfano, kwa majukumu yale wanabeba wao yaliyokuwa yakibebwa na baba. Wa kana tiflu, na madhal alikuwa mtoto, laisa lahu malun, hana mali, mithlu ma ala alabi, basi watakuwa na wajibu ya kuyafanya mfano kama yale aliyokuwa ala alabi, alikuwa anawajibikiwa baba, minal huquqi, katika haki zitahama zitakwenda kwa ami yake kama yupo ndio mrithi. Tuko pamoja eh? Kwa kusimamia yule mtoto au makaka au wengineo. Fa in arada al-abawani, wakitaka wale wazazi wawili wa mtoto, fitamal waladi, wametaka kumkatisha maziwa mtoto wao, kabla tamami sanataini, kabla ya kukamilika miaka miwili, fala ithma alaihima, hakuna ubaya, hakuna dhambi juu yao, fi dhalika, katika hilo. Lakini halitakuwa na ubaya kwa sharti, idha kana baada tashaurihima, ikiwa wamemwachisha baada ya kushauriana, wataradhihima, na kuridhiana, ala ma fihi, si kuridhiana tu, wanaweza wakaridhiana lakini sheria isikubali. Shoti iwe huko kuridhiana wameridhiana ala ma fihi maslihatul mauludi, juu ya lile ambalo litakuwa lina maslaha na mtoto. Ikiwa watakubaliana lakini wamekubali kwa jambo ambalo ni madhara kwa mtoto, haikubaliki hata kama wakubaliana. Kama alivyosema maslaha yanaangaliwa ya nani? Ya mtoto, si ya mama, si ya baba. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo watakapokubaliana kwenye lile ambalo lina maslaha kwa mtoto. Wa in aradtum, na mkitaka nyinyi, antatlubu liauladikum, kuwatafutia watoto wenu, murdhiatin, wanyonyeshaji wengine, ghaira ummahati, wasiokuwa mama zao, fala ithma alaikum, hakuna dhambi ikiwa ipo sababu pia. Lakini idha sallamtum, pale mtakapotoa ma kile ambacho ittafaktum alaihi, mulichokubaliana juu yake, ma'al murdhi'a, pamoja na huyo mnyonyeshaji, mmekubaliana kiasi gani, mtakapokuwa mnalipa vizuri hakuna shida. Min ujuratin bil ma'rufi, lakini katika huo ujira, mshahara mlokubaliana, iwe unalipa bil ma'rufi, kwa wema. Kwa wema ni vipi? Yani bila naksin, pasi na kumpunguzia mshahara wake, au mumatila, au kumrefushia muda. Unampa kamili lakini wamrefushia. Mmekubaliana 100,000 kwa mfano, wampa 5,000 5,000, subiri sijui mara kesho na sasa hapo hafaidiki nayo, umpe yote mwenyewe aone raha, usimrefushie. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, tambueni, anna Allah, hakika Allah, bima taamaluna basirun, kwa mnayoyafanya Allah anayaona. Kwa hiyo fala yakhfa alaihi, hapafichikani kwake Allah shay'un, kitu chochote, min dhalika, katika hayo. Wasayujazikum, na atakuja kukulipeni, ala ma qaddamtum, juu ya kile mlichokitanguliza, min a'malin, katika matendo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza nahyu rijal. Aya hizi za hapa juu ambazo tulizisoma juzi hizo wiki iliyopita, kuna katazo, wamekatazwa wanaume an dhulumi nisa, kutokuwa dhulumu kina mama, Sawaan kana bi'adhli mauliyatihi, ni sawa tu ikiwa kudhulumu huko ni kwa sababu bi'adhli, kuzuia mauliyatihi, wale mawalii wao, anizawaji, kutokuolewa. Tulipita huku juu kwamba Allah alisema kwamba wanapofikia muda wao wa kutaka kukaribia kumaliza eda, basi anasema wasiwazuie, fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna. Mawalii wamekatazwa kuwazuia wale watoto wao au wale wanaowasimamia katika uwalii, kuwazuia kutokurejewa tena na waume zao ambao waliwaacha. Hilo ni katazo, limekatazwa. Au ijbariha ala ma la turid, au kumlazimisha mwanamke lazima aolewe na fulani ambaye yeye hamtaki. Mawalii wamekatazwa wasimzuie mtoto wao au ndugu yao aliyeachika, pengine weshafahamu kosa nini, weshakubaliana na mtalaka wake, sasa wanataka kurejeana, au pengine eda ishaisha, lakini bado talaka hazijaisha, wameamua kuoana tena. Wali hautakiwi kumzuia ukamwambia mimi sitaki bwana. Tuliona sababu nuzuli ya hii aya kwa yule sahaba ambaye alimuozesha ndugu yake au dada yake akamwachwa, alafu walipotaka kuona akamwita mwenzake mshenzi, mimi sikuozeshi dada yangu tena, nilikupa bwana, leo umekaa naye alafu unakumwacha bwana. Ndio ikashuka ile aya. Yeye alisema bwana, nimesikia, na alimfuata shemegi yake akamwambia, bwana wewe njoo, nishakuozesha, baada ya kuona maneno. Kwa hiyo tumekatazwa mawalii wasiwazuie wale wanaosema walii kurejewa na wale watalaka wao, ikiwa ziko sababu za kufanya hivyo. Na vile vile hawatakiwi kuwalazimisha waume ambao wenyewe wale wanawake hawawataki, haitakiwi kufanya hivyo. Tambia lazima atakuoa huyu. Ingawa ruhusa hiyo ruhusa ya kulazimisha ipo kwa mtu mmoja, kwa mtoto ambaye ni mwari hajekuolewa tena, kwa baba yake, si walii mwingine. Sheria inaruhusu, sio kaka wala ami, ni baba mzazi kwa mtoto wake ambaye mwari, yeye karuhusiwa. Sheria inaruhusu hata kama mwanamke hataki, yeye akaruhusu kumuozesha kwa nguvu, kwa sababu baba hawezi kumuozesha mwanawe mtu ambaye hafai, kwa kuwa yule ni mtoto mdogo. Ndio maana baba akapewa ile mamlaka. Mtoto mdogo manake hajui mwenye maslaha naye, anaweza kwamba yule simtaki, namtaka huyu, kumbe kanunuliwa chipsi tu siku moja. Pengine mume wenyewe hata hafai kabisa, ye hayajui hayo. Kwa hiyo baba anajua yupi mume ambaye ana maslaha na mwanawe. Kinyume na hivyo, haitakiwi wewe kama walii kumlazimisha mwanao au dada yako mume ambaye yeye hamtaki. Ikiwa wewe wamuona huyu hafai, basi mpe nasaha tu, mwambie mwanangu we au dada yangu we, yule mume umtakaye wewe yule si mzuri. Mpe sababu kwamba kwa sababu kadha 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 kadha. Pengine bwana yule kibaka, yule mlaunga, yule mlevi, yule mwizi, pengine wewe una uhakika wa hayo, lakini mambo ya kulazimishana kwenye ndoa hakuna. Tayari jamani, eh? Hiyo faida ya kwanza. Pili, hafidha shar'u, imehifadhi sheria lilummi, kumuhifadhia mama mtoto haqu radhaa, haki ya unyonyeshaji, kwamba kwa kuwa mama mtoto hata kama kaachika, yeye sheria imempa jukumu la kunyonyesha. Sheria imempa mama mtoto kwa asilimia kama 80, ikiwa kutakuwa hakuna madhara kwa mtoto, yeye ndio atakiwa akae na mtoto, tusimnyang'anye mtoto. Sawa jamani, eh? Lakini kwa kuwa amepewa milki ya yeye kunyonyesha, Uislamu sheria imemhifadhia haki zake. Ndio maana umetakiwa wewe mume umpe chakula, umpe mavazi, umpe makazi, kwa sababu anakunyonyeshea, ni haki zake hizo.
Na wengine sisi waume sie, wengine wanakuwa na roho nzuri sana, wanataka kutekeleza haki za wale watalaka wao, lakini saa nyingine washindwa na wazee wao. Maana kuna wazee bwana ni wakorofi, tukitaka tusitake wapo. Sasa wewe usikubali hata kama ni mzee wako kukulazimisha jambo ambalo sheria halitaki. Pengine mwanamke mmeachana kwa magomvi fulani, yatokea hiyo. Pengine baba au mama hakuridhika na yule mwanamke, kakasirika, pengine kakasirishwa kwa kitendo chochote kile pengine kimetokea. Basi tena akionekana watu wakimuona mwana wao kabeba mfuko pengine kati ya samaki atia na mchele apeleka kule, atakatazwa. We vipi bwana, sasa inakuwaje? Yani wataka kwamba asipeleke chochote. Na wako watu hushindwa kweli na wazao, basi hutulia kweli, hawapeleki. Si haki kufanya hivyo, si haki kufanya hivyo. Tena mie hushangaa zaidi akiwa mkatazaji anakuwa mama. Baba hata sishangai sana, japo si hivyo, lakini nashangaa zaidi kwa nani? Kwa mama, kwamba atokezee mama wa mume ambaye mwanawe kamwacha mke, ana mtoto anyonyesha, au hata hana mtoto anyonyesha, hawanyonyi tena, lakini ndio wako kwa mama yao. We mama kumuona amkataza mwanawe asipeleke huduma kule, mimi huwa naona namuonea ajabu zaidi na mshangaa zaidi, kwa sababu kilichopo ni kufikiria tu. Je, kama wewe umeachwa na watoto halafu baba watoto wako akikutelekeza kama hivyo, warizia wewe? Utakuwa na mdomo mkubwa wa kusema kwambia kanisukumia watoto, lakini na wewe mwanao akimwacha mke, na wewe wachangia kwamba yule atelekezewe. Mtume anasema amili nnasa bima tuhibbu an tuamilahu, mfanyie mtu yule lile ambalo na wewe utapenda kufanyiwa, usilopenda kufanyiwa usimfanyie. Kwa hiyo ikiwa wewe hukubali kutelekezewa watoto na baba watoto wako, basi pia usimlazimishe mwanao naye atelekeze watoto wake, eti lengo pengine mwaisi mwamkomoa yule mama mzazi. Hamumkomoi yule, mwajikomoa wenyewe, kwa sababu kwa Allah mtakwenda kulipa hii haki. Mwajikomoa wenyewe na kubwa mwawatesa na wale watoto. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo Uislamu hafidha shar'u, imehifadhi sheria lilummi, kumhifadhia mama mtoto haqa radhaa, haki ya kunyonyesha. Wa in kanat mutalaqatun min zawjiha, hata kama ameachika kwa mumewe, Uislamu umempa haki yake anayo. Wa alaihi, hata kama ameachika ni wajibu wa mume an yunfika alaiha, kumpa matumizi yule mwanamke, madamati madhali tardhiu waladahu, amnyonyeshea mwanawe. Hayo maziwa yatakatoka vipi kama hajala? Tukaa tuko pamoja eh? Tatu, na Allahu taala zaujaini, amewakataza Allah mtukufu mke na mume anitikhadhi alauladi, wasiwafanye watoto wasila, ndiyo njia yukusadu biha, ambayo ya kukusudiwa kwa njia hiyo, ahaduhuma, mmojawapo mke au mume, akawa ndiyo njia ya kuitumia liidhrari bil akhar, kumdhuru mwingine. Haya yafanyika, tupo eh? Yafanyika wanaume kuwadhuru wanawake. Wanawadhuru vipi? Kule kuwatelekeza, ndio umemwacha, unamwacha na watoto, ushughulikii wewe, unamdhuru kwa sababu ya watoto, haitakiwi. Na vile vile mwanamke kumdhuru mtalaka wake kwa sababu ya watoto haitakiwi. Naye adhuruje? Kuna wanawake yani wana tena wajisifu kwa shoga zao, mie nakwambia waniangalia vipi, lakini mie ala haniletei za kuleta, mimi namdai pesa nitakavyo. Anadai huyo, anacheza kikoba chake, basi pia utakilipa wewe. Huduma utapeleka na vikoba vyake anakupiga uongo tu basi. Mtoto anaumwa, nishatumia 30,000 mie huku, tumie pesa zangu. Kumbe hajatoa, kama katoa pengine kaumwa kweli, kanunua 1,000 panadoli, lakini atadai 50,000.
Akitaka ana shida ya pesa tu anapiga uongo, bwana kuna hivi, mtoto ana hivi, mtoto ana hivi, ili apate pesa. Hii ni madhara, haitakiwi kudhuriana, hata mmoja asimdhuru mwenzake, asimfanye yule mtoto ni sababu ya kumdhuru mwenzake. Nne, alhathu, aya zinashajiisha ala an takuna kullu shuuni almutaallikatun bilhayati zawjia, sheria inahimiza ala an takuna, ya kwamba iwe kullu shuuni almutaallika, mambo yote yanayohusiana bilhayati zawjia, na maisha ya ndoa, mambo hayo mabniyatun ala tashauri, yamejengeka juu ya kushauriana, wataradhi, na kuridhiana, baina zaujaini, kati ya mke na mume. Alhathu inahimizwa ala an takuna, iwe kullu shuuni almutaallika, mambo yote yanayohusiana bilhayati zawjia, na maisha ya ndoa, basi mambo hayo yote mabniyatun ala tashauri, yanajengeka katika kushauriana, wataradhi, na kuridhiana, baina zaujaini, kati ya mke na mume, waridhiane, washauriane kuhusiana masuala ya watoto. Haya, tunakwenda walladhina yutawaffauna, na wale ambao wanaume watafeshwa, minkum, miongoni mwenu wanaume, wayadharuna, na wakaacha azwaja wake, basi hawa wanawake yatarabasna bianfusihinna, wakae wenyewe eda arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Hii ni eda ya ufiwa, kwamba mwanamme akifariki kamuacha mke, tunaita kizuka, atakiwa yule akaeda kwa miezi 4 na siku 10. Lakini eda hii tufahamiane vizuri, kwa masharti mawili. Sharti la kwanza iwe ni kifo, tupo eh? Sio ya kuachika hii kwamba mtu kaacha, ni eda kwamba amekufa mume. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili iwe huyu mwanamke aliyoachwa si ndio alioachwa, tusemeje, kaachwa akafanyaje? Ndio kaachwa, lakini kaachwa kwa kufariki, sawa eh? Asiwe mjamzito, asiwe mjamzito, basi eda yake ni miezi 4 na siku 10. Lakini je, kama mume amefariki lakini mke alikuwa mjamzito, eda sio miezi 4 na siku 10, eda ni kujifungua mtoto wake. Tupo eh? Kwa yawezekana ikapungua miezi 4, yawezekana ikazidi. Yaweza ikapungua kivipi? Pengine leo mume kafa, mwanamke ana ujauzito ushafika miezi 9, kafa leo jioni kajifungua, mchana kafariki mume saa 7, tupo eh? Kufika saa 12 mke kajifungua, ndo eda imeisha hiyo, kwa mujibu wa jamhuri la ulama eh? Ibn Abbas yeye radhiallahu anhu asema a, haijaisha. Ibn Abbas anasema anatakiwa kukaa eda amadal ajalaini, amada ajalaini, alisema akaile muda uliokuwa mrefu zaidi katika mida miwili, kwa sababu eda ziko mbili, si ndio? Kuna eda ya ufiwa na eda ya kuachika. Eda ya mimba tupo, kuna eda ya mimba na eda ya yule ambaye hana mimba, tupo. Eda ambaye hana mimba ni hii miezi 4 na siku 10. Eda ya mwenye mimba ni kujifungua. Kujifungua maana yake inachukuliwa mtoto mara nyingi anabebwa kwa miezi 9. Tufahamiana? Kwa hiyo Ibn Abbas yeye radhiallahu anhu anasema eda kwa huyu ambaye mume kafariki akaachwa na mimba, yeye hamuweki miezi 4 na siku 10. Itategemea ile muda ambao utakuwa ni mkubwa zaidi katika mida ile miwili ndio atakayokaa. Kwa mfano mume kafariki, huyu mke ana ujauzito wa miezi 9 kama tulivyosema. Huyu ukimuweka eda ya mimba, maana yake atakaa siku 2 3 tu, huyu itakuwa ni muda mdogo. Tuko pamoja eh? Sasa muda mkubwa ni upi? Wa miezi 4 na siku 10 eh?
Kwa hiyo Ibn Abbas hapa anamwambia wewe hapa utakaa amadal ajalaini, ule muda uliokuwa mrefu zaidi katika miwili, kwa pale itakuwa ni hii miezi 4 na siku ngapi? 10. Sio kama nifahamu. Lakini je, amekufa mume, amemuacha mke mjamzito, ana miezi mjamzito, ana miezi 2. Ujauzito wake ni miezi mingapi? Miwili. Hapa Ibn Abbasi hamuweki eda ya miezi 4 na siku 10 kwa sababu hapa itakuwa ni ndogo ukilinganisha na eda ya nini? Ya kujifungua. Sio kama nafahamika. Kwa sababu kama ana miezi 2 mpaka ajifungue kikawaida miezi 9, si ndio? Kwa hiyo ina maana pana miezi mingapi pale kufika? Miezi 7, si ndio? Ifike 9. Sasa huyu ukimwambia kaa miezi 4 na siku 10 itakuwa umemweka muda mdogo katika ile mida miwili. Sio kama nafahamika. Lakini kauli hii hatukuichukua sisi. Tupo Imeachwa. Lakini kwa Ibn Abbas huu ndo msimamo wake. Lakini jamhuri ulama hata iwe ana dakika 10. Kafa leo mume, alipokusha kufa kakaa dakika 10, mke akajifungua ndo kamaliza eda huyo. Jamhuri ulama iko hivyo. Tunaelewana? Lakini kama hana ujauzito eda yake ni miezi 4 na siku 10. Tena Allah anatumia yatarabasna bi anfusihinna, wakae wenyewe. Kuna baadhi ya maeneo tu akishakufa asubiri shekhe aje amuweke kizuka, kizuka haekwi. Tupo? Kile kitendo cha kwamba mume ashafariki tu wewe tayari ni kizuka. Sio kwamba mpaka uje uwekwe na siku uje atisheke akutoe, siku leo anakwenda kutolewa kizuka, kizuka haekwi wala hatolewi. Akaa mwenyewe atoka mwenyewe. Wengine mpaka wakamnyoa wakamweke na para siku anaotoka. Hayo hayapo katika sheria, mwanamke hanyoi nywele ila kutokezee sababu za maradhi kwa mfano. Naam. Kwa nasema arba'ata ashhurin wa ashara, akae miezi 4 na siku 10 ndio ida yake. Fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia muda wao wa eda wa miezi 4 na siku 10 yametimia, fala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu mawalii, fima, kwa kile ambacho faalna, watachokifanya hawa, fi anfusihinna, kujifanyia wenyewe, lakini bil maarufi. Lakini kwanza eda nini? Sema kukaa eda miezi 4 siku 10. Nini eda? Eda maana yake ni kukaa mwanamke pasi na kujipamba. Tupo? Akae pasi na kujipamba na asiolewe, asiposwe kwa kipindi kile. Tupo? Ndo eda. Atakiwi kujipamba, sio asikoge. Maana kuna wengine pia shekhe unaambia siku mia zote hapo asikoge, hakuna kukata kucha, hakuna shekhe we, si uchafu huo. Haiko hivyo. Wala si kwamba ndio akae chumbani mpaka abadilike rangi, la, Uislamu haujasema hivyo. Eda manake aache kujipamba kwa muda ule, hatakiwi kuolewa kwa muda ule, wala hatakiwi kuposwa katika muda ule. Ndio eda. Haya mengine ya kwetu wenyewe. Kwamba sijui avae maguo meupe, haijasema sheria avae maguo meupe. Sheria ajisitiri, na kujisitiri sio kizuka tu, ni mwanamke yoyote. Lakini si tunaona kwamba kizuka ndo atakajipige kubukubu, akisha kwa kizuka ndo anajifunika. Pengine huku nyuma alikuwa anatembea uchi. Sasa mpaka watu wanaona ile ni sheria ya kizuka kwamba ndio avae, hapana, ile ni sheria ya mwanamke wote. Tena kuna baadhi ya madhehebu, sijui mila niseme, sijui ukoo, hasemi na mtu huyo. Kuna watu maalumu ndio wanamsemesha huyo. Wako hao. Mimi ukiniuliza siwezi kukwambia nani na nani, siwajui, lakini najua hivyo kwamba wako baadhi ya watu wana hizo itikadi kwamba kizuka hasemeshwi, ila kuna watu maalumu.
sijui ni nani na nani. Kwa hiyo wewe ukipita umemkuta ukamsalimia, sio anakuchunia tu, anajua akikuitikia manake anakiuka sheria. Sio wakiuka sheria, wakeuka mila ya kwenu hiyo. Wala sheria kizuka haijamsema kwamba akae chumbani asitoke nje. Hiyo sheria pia ya kwetu. Hii ni sheria ya mwanamke yote, hatakiwi kutoka toka nini? Kutoka toka pasi na sababu. Lakini sababu zikiwepo vipi? Anatoka, ana biashara zake atakwenda kufanya bwana. Sio mnawarimbikiza vyumbani mpaka wakitoka wanakuwa Waarabu, walikuwa mweusi anakuwa mweupe, na akitoka ni mgonjwa wa macho kwa sababu hauoni mwangaza wa nje. Yuko jela kwa muda wa siku 10. Na ndiyo maana shekhe, sisi wanawake zetu hawa wake zetu tukifa shekhe walia kweli kweli, wala si kwamba walia sana wengine kwa sababu ndio wakaondokewa sana siku ile, mume alikuwa hampendi na ashukuru afe, lakini alia anaona ninaingia jela kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Shehe, ukiwekwa ndani siku 2 tu, mfano umechukuliwa kituoni ukawekwa ndani, wasemaje? Utapiga simu, jamani njoni mchukulie zamana, si ndio? Kwa sababu kukaa ndani siku nzuri. Sasa miezi 4 na siku 10 yuko ndani tu, sio shida ndogo. Ndio maana tutawafanya wengine waliokuwa si Waislamu wauogope Uislamu, na waliokushaingia kwenye Uislamu waliokuwa imani zao dhaifu, mume akiona aumwa akaribia kufa aweza akaritadi kwa kukimbia, sija akakaa ndani miezi 4 na siku 10. Si dhambi kutoka nje kwenda kwenye pirika zake jamani. Kubwa hatakiwi vipi? Kujipamba, asiolewe, asiposwe kwa kipindi kile. Lakini ana vitumbua vyake anafanya, atafanya, akakae pahala anapouza auze kama kawaida. Lakini leo akitokea akifanya hivyo ataambiwa akhiri zamani bwana, tuliambiwa watakuja mashekhe watoto watoto wataisoma Qur'ani haifiki hata kifuani kwao, si uchimvi yule yule mume wake kamu, ataambiwa kamuua yeye mume wake. Kwa hiyo nasema fa idha balagha ajalahunna, wakifikia muda wao wa eda umetimia, fala junaha alaikum, hakuna ubaya kwenu, fima, katika yale ambayo faalna, watakayofanya, fi anfusihinna, katika nafsi, bil maarufi, kwa wema. Mambo gani hayo? Yale waliozuiwa, eh? Si walizuiwa huku? Walizuiwa nini? Kujipamba, kuposwa, kuolewa. Tupo eh? Sasa eda ikiisha hakuna ubaya, nyewe mawalimu siwazuie. Mwenyewe kaona leo ngoja nikachore piko, hata kama usimuze, kwani mwache achore, azihifadhi tu asionyeshe watu. Tupo eh? Kaamua kujipamba, mwache ajipambe, sitaki kumzuia. Tupo eh? Kuna watu wanataka kuja, waache wapose sasa na aolewe, hakuna ubaya kwenu, la msiwazuie. Bil maarufi, lakini kwa wema. Sio tena ndio kwamba ndio kwa wema manake asizuiwe ajipambe atakavyo. Kwa wema, kwa maana ajipambe kwa utaratibu ambao hauendi kinyume na sheria, na akishajipamba ajue kwamba mapambo yale hayatakiwi kuonekana na watu fulani. Si mnawajua? Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnaoyafanya ana habari nayo, anayajua yote yani. Walladhina yutawafauna, na wale ambao watafishwa, minkum, miongoni mwenu wanaume, wayadharuna azwajan, na wakawa wameacha wake, basi wanawake hao yatarabasna, wakae pasi na kujipamba, pasi na kuolewa, eda bianfusihinna, wenyewe, arbaata ashhuri, miezi 4, wa ashra, na siku 10. Fa idha balaghna ajalahunna, wakifikia muda wao wa eda umetimia, fala junaha alaikum, hakuna dhambi, hakuna ubaya kwenu mawalii, fima, katika kile ambacho faalna, watachofanya hawa sasa, fi anfusihinna, kwa nafsi zao, Bilma'rufi, kwa wema. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnayofanya ana habari nayo. Walladhina yamutuna, wale ambao watakufa, wayatrukuna waraahum, na wakaacha nyuma yao zaujati, wakaacha wake, ghaira hawamil, ambao si wenye mimba, yantadhirna, wakae hawa wasubiri, bianfusihinna, wenyewe, ujuban, hiyo ni wajibu kabisa, wakae muddata arbaati ashhurin, kwa muda wa miezi 4, wa asharata ayami, na siku 10. Yani katika siku hizo yamtanina, wajizuie, fiha, katika muda huo, anil khuruji min albaiti zauji, kutoka kwenye nyumba ya mume. Anatakiwa akae mle mle, sio kwamba ndio keshakufa mimi naenda kwetu. Kae mle mle. Tuko pamoja jamani? Sasa hii huwa tunafanyiana siku hizi tu, akishakufa mara nyingi wanakwenda wale watu wa mke wanaomba kwamba jamani, basi tunamuomba sie kizuka wetu akakae wapi, tumchukue. Twaombana huwa na mara nyingi twakubaliana, si ndio? Si kitu kizuri. Sheria anatakiwa ile eda aikalie mule mule ambapo walikuwa wakiishi na mume wake, asitoke mle. Tufahameni, asitoke. Asitoke vipi eh? Yaani asitoke maanake asihame, sio kwamba ndio asitoke kwenda asitoke nje, anatoka nje. Asitoke mule, eda aikalie mule, hiyo ndio sheria. Ila mule anaweza akatoka kwa mambo mawili: an yatina bifahishatin mubayyina, iwe labda kuna uchafu sasa afanya yeye, basi atabidi aondolewe. Tuko pamoja? Au ikaonekana hamna usalama kwake, pengine yale makazi hayana nini, hayana usalama na yeye, hapo atatoka. Lakini madhal makazi yana usalama tu kwa amani, hatakiwi kutoka. Kwa hiyo ile tunachokwenda kuombana, sisi tuenda tukiombana, twaiomba sheria ya Mungu tupo halafu tukachukua mamlaka tukapeana. Basi hamna tatizo bwana, mchukueni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwarudisha watu. Kuna mama mmoja alimrudisha mume wake akafariki, atakwenda kukaa eda kwa hapana, rudi mule kwa eda akae mle. Wa anizina, vile vile aache kujipamba, wazawaji, na kuolewa. Fa idhan qadhat hadhihi almudda, ukiisha muda huu, fala ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu. Nani? Ayuhal awliya, nyinyi mawalii, hakuna dhambi fima faalna, katika kile ambacho watafanya, bianfusihinna, kujifanyia wenyewe, mimma kana mamnuan, miongoni mwa yale ambayo walikatazwa, alaihinna, juu yao, fi tilka almudda, katika muda. Tuelewane, waliokatazwa katika kile kipindi cha eda Sio kwamba yale yaliokuwa wamekatazwa yamehalalika sasa, kwa sababu ilikuwa wamekatazwa mpaka zinaa, wakatazwa sasa imehalalika wakazini. Yale ambayo walikatazwa kipindi cha nini, cha eda, basi hakuna dhambi tena, nyinyi msiwazuie fi tilka almudda. Lakini ala alwajhi almarufi shar'an, kwa utaratibu unaofahamika kisheria, wa arfa, na vile vile kiurfu. Utaratibu ambao unafahamika kisheria na kiurfu. Urfu manake kikawaida, ambayo kawaida watu wana kawaida fulani ambayo haipingani na sheria. Urfu inakuwa kuna kanuni katika wanasheria sema al-urfu muhakkama. Al-urfu muhakkama, kanuni ya sheria inasema hivi katika kawaida al-fiqhiyya kwamba urfu, yale mambo ambayo kawaida Waislamu wamezoea kuyafanya, urfun amu au urfun khas, kwa mfano imezoeleka vile na haipingani na sheria, basi huwa ni sheria. Sasa katika yale ambayo haiendi kinyume na sheria na yale ambayo yako kwenye urfu, hakuna ubaya kuyafanya hayo.
Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnayoyafanya ana habari nayo. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Min dhahirikum, katika yale mnayoyafanya dhahiri nyinyi, wa batinikum, na yale mnayoyaficha vile vile. Wasayujazikum alayhi, na atakuja kukulipeni kwayo. Walladhina yamutuna, wale watakaokufa, wayatrukuna waraahum, wakaacha nyuma yao zaujati wake, ghaira hawamili, wasio na mimba, basi yantadhirna, wasubiri hawa, bianfusihinna, kwa nafsi zao, ujuban, ni wajibu, muddat arba'ati ashhurin wa ashara, kwa muda wa miezi 4 na siku 10, sharata ayami, kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Siku zote hizo yamtani'na, wanakatazwa wajizuie, fiha, kwenye muda huo, anil khuruji min baiti zauji, wasitoke kwenye nyumba ya mume wakahama, yani wa anizina, waache kujipamba, wazawaji, na kuolewa. Fa idha nqadhat hadhihi almudda, ukiisha tu muda huu, fala ithma alaikum, hakuna dhambi kwenu, ayuha alawliya, nyinyi mawali hampati dhambi, fima faalna, katika kile watakachojifanyia, bianfusihina, wenyewe, mimma kana, katika kile kilichokuwa mamnua, kilikatazwa, alaihinna, kwao, fi tilka almudda, katika muda huo. Lakini ala alwajhi almarufi shar'an, kwa utaratibu unaofahamika kisheria, wa urfa, na kiurfa na kikawaida. Wallahu, na Allah, bima ta'maluna khabirun, kwa kile mnachokifanya ana habari nayo. La yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, min madhahirikum, katika yale mnayoyadhihirisha nyinyi, wa batinikum, na mnayoyaficha. Wasayujazikum alaihi, na atakuja kukulipeni kwenye mambo hayo. Wala junaha alaikum, na hakuna ubaya kwenu waume au wanaume. Tupo pamoja? Fima, katika yale ambayo aradtum bihi, mutakayo yaashiria posa. Wala junaha alaikum, hakuna dhambi kwenu wanaume. Mwanamke katika muda huu yuko kwenye eda, kwenu si dhambi nyie wanaume. Fima, katika yale ambayo aradtum, yataonyesha ishara ya kuposa, yani kumuonesha ishara mwanamke kwamba ukimaliza mimi nasubiri, lakini kwa ishara, si kwa maneno, eh? Si dhambi hiyo. Yani usimwambie wazi kwamba bwana we leo siku ngapi leo? Imebaki basi mimi nakuja. Tupo eh? Unafanya kumuuliza tu pengine, unamaliza lini eda? Au sio? Unajua mimi natafuta mke. Talmihi wanaita Waarabu wenyewe. Yani kama unaonesha ishara tu kumpa matumaini kwamba, lakini mwenyewe atajua kwamba huyu inaonekana yuko kwenye foleni huyu. Si dhambi. Sawa jamani. Wala juna alaikum, si dhambi kwenu wanaume kwa huyu mwanamke ambaye yupo kwenye eda. Lakini eda gani? Tufahamiane, sio kila eda inakuruhusu kufanya hizo talmihi. Ni eda za aina mbili ndio unaruhusika. Eda ya ufiwa, kwamba mwanamke mume wake kafanyeje? Kafariki. Eda ya pili, yule ambaye kaachika, lakini talaqan bainun, tena bainunatun kubra. Talaka bain tena bainatul kubra. Talaka bain yani ile ya tatu, lakini si kwenye talaka raj'i. Talaka raj'i sio kujipeleka eh? Bas bado yule anahesabika kwenye muda eda ni mke wa watu, sio kujipeleka. Kwani vipi mimi ukamfanya azidi kukutu kutokurudi kwa mumewe, utahesabika unakwenda kuvunja nyumba ya watu. Hautakiwi kujipeleka peleka hata kwa ishara kwenye talaka rajia. Hii ni talaka bain au talaka au mtu kafiwa. Wala junaha alaikum, si dhambi kwenu, fima aradtum bih, katika yale mutakayoonyeshia ishara, min khitbati nisa, ishara ya kumposa mwanamke, Au aknantum fi anfusikum, au kagugumia nafsini mwako, wasema waumia ukimwona wataka wewe, lakini ishara huonyeshi, ni sawa, hakuna dhambi. Ukisema waficha, wasubiri mpaka muda uishe, au kaonyesha onyesha dalili, yote mawili si dhambi. Tupo. Alima Allahu, Allah jua annakum, kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mtawakumbuka tu. Maana kuna mizigo mingine mashallah, ukisikia fulani kafariki, japo wasikitika kidogo, mashallah, inna lillahi, lakini unasema da, njia hiyo, au sio? Sasa ingeweka sheria kwamba atakuwa kumbuka jua Allah ingekulazimisheni mzigo ambao hamuwezi, na Allah la yukallifu nafsa illa wusa, ndio maana akaruhusawa. Basi angalau unaweza waweza kugugumia gugumia, tupo huwezi basi unaweza kufanya fanya ishara ishara kidogo, usije ukaja ukaeka wazi tu. Anasema kuna dhambi Anajua kwamba alima Allahu, Allah anafahamu annakum, kwamba nyinyi satadhkurunahunna, mtawakumbuka tu hao. Walakin, sawa kumbukeni, lakini la tuwaiduhunna, musije kuahidiana nao sirra, mkakaa chemba, shekhe, mimi nakuja, lakini kwanza usiseme kwenu La tuwaiduhunna sirra, msiahidiane nao mukapanga kisiri. Haitakiwi. Illa, isipokuwa kama mtakaa siri, basi antakulu qawlan ma'rufa, museme maneno mazuri. Kwani hayo si mazuri? Hayo kwa hapo si mazuri. Tuko pamoja? Na tunazo hapa aya zinazungumza mtu mume kafariki. Sawa eh? Aya zinazungumzia mtu alifanyaje? Alifariki mume. Msikae siri mkaanza kupanga mipango ya kuoana wakati muda eda haujesha. Unaweza tu kufanya fanya ishara tu, lakini usikae mkaahidiana mkapanga mambo kwa siri, isipokuwa museme maneno gani mazuri. Utasema kwani haya kupanga ndoa si mazuri bwana? Sawa, sio kila kizuri wakati wote kinakuwa kizuri eh? Inawezekana kitu kizuri lakini kuna maeneo yake, kuna maeneo kinakuwa hicho si kizuri. Kwani kusoma Qur'ani si kitu kizuri? Je, chooni inakuwa ni kitu kibaya, si ndio jamani? Kwa hiyo sawa, posa ni kitu kizuri, lakini si kwenye eda. Maneno yale yanakuwa si mazuri. Mengine yatakuwa mazuri, pengine mambo ya biashara, au sio? Tunaweza kuzungumza mambo ya biashara kwa utaratibu ambao lakini wakubalika eh? Naweza wakazungumza, kwani vipi we, mie baba maisha yangu hapa toka amefariki mume wangu hapa, yani mambo magumu hapa. Na kweli wanakuwa na mambo magumu, kwa sababu watu wenye majukumu hawakamati tena. Akishakufa huyo baba mtu aliokuwa tena ndio basi. Ndio maana wakiombwa hata hawajaombwa wanaruhusu wao kabisa. Sasa pengine zao ukapanga mipango, bwana, kwa hali hii basi itabidi ufanye kitu fulani, ufanye biashara fulani itakusaidia, kwa maneno mazuri. Tupo eh? Mambo mazuri mnaweza mkafanya. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, musiazimie kufunga ndoa na hawa, hatta yablugha alkitabu ajalahu, mpaka ifikie alkitabu sheria, ajalahu, sheria ifike muda wake, na muda wake ni ule miezi 4 na siku 10. Waalamu, tambueni, anna Allaha yaalamu, hakika Allah anafahamu ma fi anfusikum, yaliyomo nafsini mwenu, fahadharuhu, tahadharini naye Allah. Waalamu, natambueni, anna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni msamehevu lakini ni mpole. Wala junaha alaikum, si dhambi kwenu waume au wanaume, fima aradtum bih, katika yale mtakayoonyeshea ishara, min khitbati nisai, ishara ya kumposa mwanamke, au aknantum, au kama mutaficha, fi anfusikum, nafsini mwenu, si dhambi.
Alima Allahu, anafahamu Allah, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mtawakumbuka tu hao wana mama. Walakin, lakini, la tuwaiduhunna, musiahidiane nao sirra, kwa kukaa chemba, illa, isipokuwa, antakulu qawlan ma'rufa, mtaposema maneno mazuri. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, wala msiazimie kufunga ndoa nao kwenye kipindi cha eda, hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka ifikie sheria muda wake wa eda. Waalamu, tambueni, anna Allaha, kwamba Allah, yaalamu ma fi anfusikum, Allah anafahamu yaliyomo nafsini mwenu, fahdharuhu, tahadharini naye. Waalamu, tambueni vile vile, anna Allaha ghafurun halim, hakika Allah ni ghafuru, msamehevu, lakini halim, mpole pia. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fi talmihi, katika kuashiria, biraghba, kuashiria kupenda, fi khitbati lmutadda, kupenda kumposa mwanamke mwenye eda, min wafatin, lakini eda iwe ya kufiwa, au talakun bain, au eda ya kuachwa lakini talaka bain. Duna tasrihi, pasi na kuweka wazi, biraghba, yale mapenzi yako usiweke wazi. Kwa mfano, ka an yakula, kama kusema, idha nqadhat iddatuka fa akhbirni, ikiisha eda yako niambie. Simwambie mimi ikiisha nakuja, eh? Ikiisha eda nibonyeze kidogo, hapo atajua hapa huyu jamaa anakuja tu, tayari ishara hiyo. Tena kama hakutaka atakwambia, hakutaki ndo hakwambii kabisa, atasubiri mpaka siku ashaolewa. Fa akhbirni, kama hivyo mfano wake. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fi ma akhfaitum, katika yale ambayo mutaficha, fi anfusikum, nafsini mwenu, min arraghba, yale mapenzi, fi nikahi almu'tadda, ya kumuoa yule mwenye eda, baada inqidai iddatiha, baada ya kuisha iddatuha, eda yake. Alima Allahu, anafahamu Allah, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mutawakumbuka tu. Kwa nini? Lishiddati raghbatikum, kutokana na wingi wa mapenzi yenu, fihinna, ya kuwapenda hao. Ndiyo maana fa abaha lakum, akakuhalalishieni nyinyi, talmiha, kuashiria, duna tasrih, si kufafanua waziwazi. Wahdharu, ogopeni au tahadharini, an tatawaadu sirra, tahadharini kufungamana na ahadi siri, ala nikahi, ahadi ya ndoa, wahunna fi muddati lidda, wakiwa wao wake kwenye muda wa eda. Illa, isipokuwa ufka almarufi, jambo ambalo linaendana na wema, min alqauli, katika maneno, wa huwa ta'rif, nayo ni yale mambo ya kujisogeza sogeza, ndio taaridhi, ndio hiyo kuashiria. Wala tubrimu, lakini msipange uqda nikah, msipange mapango ya ndoa, fi zamani alidda, kwenye muda wa eda. Waalamu, tambueni, anna Allaha, kwamba Allah yaalamu ma tudhmirunahu, Allah anayajua yale mnayoyadhamiria, fi anfusikum, katika nafsi zenu, mimma abaha lakum, miongoni mwa yale ambayo amekuhalalishieni, wa harrama alaikum, na aliyokuharamishieni, fahadharuhu, tahadharini naye. Wala tukhalifu amrahu, tahadharini naye, musende kinyume na amri yake. Waalamu, tambueni, anna Allah ghafurun, Allah ni msamehevu, lakini liman taba, katika mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake. Halimun, ni mpole, la yuajilu biluquba, katika upole wake ndiyo maana haharakishi kuwaadhibu watu, anawaachia kwamba pengine huenda wakatubia. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fi talmihi, katika kuashiria, biraghba, kuashiria mapenzi, fi khitbatil mu'tadda, mapenzi ya kupeleka posa kwa mwenye eda, min wafati, lakini eda ya kufiwa, au talakin bain, au eda ya aliyeachwa talaka bain. Duna tasrih, lakini kuashiria si kuweka wazi, biraghba, yale mapenzi yako. Ka an yakula, kama vile kusema, idha nqadhat iddatuki, ikiisha eda yako, fa akhbirini, niambie. Wala ithma alaikum, si dhambi kwenu, fima akhfaitum, katika kile ambacho mutaficha, fi anfusikum, nafsini mwenu, min arraghba, yale mapenzi, fi nikahi almu'tadda, ya kumuoa mwanamke mwenye eda, baada nkidha iddatuha, baada ya kuisha eda yake. Alima Allahu, Allah anafahamu, annakum satadhkurunahunna, kwamba mtawakumbuka tu.
Kwa nini? Lishiddati raghbatikum, kwa sababu ya wingi wa mapenzi yenu, fihinna, kwao. Ndio maana fa abaha lakum, akahalalisha kwenu atalmiha, kuashiria, duna tasrihi, si kuweka wazi. Wahdharu, tena tahadharini sana, antatawaadu sirra, kuja kupanga nao mipango ya ndoa sirri, ala nikahi, katika ndoa. Wahunna fi muddati idda, wakiwa wako kwenye kipindi cha ida, illa isipokuwa ufka almarufi, iwe inaendana na wema, min alqauli, katika maneno. Wa huwa, nayo ni ile taaridhi, ni ile kuashiria, si kujikuweka wazi. Wala tubrimu, lakini musipange mipango uqda nikahi, ya kufungana ndoa, fi zamani alidda, kwenye kipindi cha ida. Waalamu, tambueni, anna Allaha ya'lamu, kwamba Allah anajua, ma tudhmirunahu, kile mnachokidhamiria, fi anfusikum, katika nafsi zenu, mimma abaha lakum, miongoni mwa yale ambayo amekuhalalishieni nyinyi, wa harrama alaikum, na akakuharamishieni, fahdharuhu, tahadharini naye. Wala tukhalifu amrahu, musende kinyume na amri zake. Waalamu, tambueni, anna Allaha ghafurun liman taba, Allah ni msamehevu kwa mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake. Halimun, ni mpole, la yuajilu biluquba, haharakishi kuwaadhibu waja. Inshallah muda naona umefika, tuwekeni hapo, wallahu aalam. Naam.
Kuna swala kidogo.
Aha.
Siku moja tulipita katika kijiwe, lakini kwa hakuna shehe, wakawa wanazungumza watu wawili, sema eda imefanywa kwa Qur'ani na mwanamke, lakini mwanamume ana eda.
Naam.
Akamwambia kwa nini? Akamwambia mwanamume kama ataoa wake wanne atamwacha mmoja, basi huyu haruhusiwi kuoa mpaka yule amwacha amalize eda.
Amalize eda. Ndio.
Yule akamwambia hata mwanamume hana eda. Swala akamuuliza kama huyo atamuoa wanne mwingine na huyo hajamaliza eda atakufa nani atakakizuka?
Aha.
Sasa swala bado hapo. Sasa sijui.
Kwa kweli huyo maneno ni sahihi kwamba mwanamme anayo eda, ila eda yake si ile ya mwanamke. Maana eda yangu tumesema eda maana yake ni kutokujipamba, au sio? Yeye hakatazi kujipamba, lakini eda yeye hatakiwi kuoa akiwa ameshakamilisha wake wangapi? Wanne, akamuacha mmoja. Hapa mwanamme anayo eda kweli, lakini si eda ya kuto kujipamba. Tunafahamiana eh? Ni eda ya kuto kuoa, haruhusiki kuoa mpaka yule eda aishe, kwa sababu wewe ukioa ndani ya eda, tuko pamoja eh? Utakuwa una wake watano, na hakuna sheria wake wangapi? Watano. Ikitokea wewe umefariki, tupo eh? Utakujarithiwa na wanawake wangapi? Kwa sababu mwanamke kwenye eda hajaisha, ukifariki anakurithi, kama ambavyo na wewe akifariki ndani ya eda unamrithi. Ishai kutokea hiyo, kuna mtu kafariki jamaa na mke wake, lakini haja, na tunaambiwa Zanzibar tuna hiyo habari hiyo, tunapenda sana hiyo, tunasifika kuoa siri siri. Wanasema hivyo watu, sio wamefanya uchunguzi huo, sio wamefanya hiyo research. Tunasifika kuoa, tuna wake wasiri wa kuficha. Yaani mtu anaoa lakini hajulikani na mtu hata mmoja. Sasa mtu kaoa mke kama hivyo, kaacha mke, eda haijaisha, kaenda kuoa mwingine, alafu kafariki. Wamekuja kwenye msiba wake wanne, kila amesema huyu mke wangu, mume wangu kafariki. Tuko pamoja? Sasa mfano umetokea, unafanyaje? Ndoa haikufunga jamani eh? Huyu uliyemuoa huyu watano huyu, ile ndoa si sahihi, maana yake itakuwa mmezini, mnafanya zinaa. Na akija huyu na yeye alalia, na mimi nataka urithi wa mume wangu, we huyu si mume wako, hata kama mmeoana na una cheti cha ndoa. Tuko pamoja? Kwa hiyo unatakiwa mpaka eda iishe ndio wewe ukafanyeje, ukaoe kama wataka kuoa. Hiyo ni kweli shekhe wangu, mwanamume anayoenda katika utaratibu huo. Wallahu a'lam.
Haiangalii talaka hiyo kama ya kwanza, ya pili au ya mwisho.
Talaka yoyote si hutakiwi. Kwa sababu gani? Utasema haya talaka albaini anaweza kufanya, si ndio? Hiyo baini wewe ukifa yeye anakurithi bado ndani ya eda anakurithi. Kwa hiyo haijalishi talaka umemwacha talaka rajiia au talaka bain. Madhali wewe ulitimiza wake wanne, umemwacha mmoja, shekhe, uvumilie mpaka eda iishe ndiyo ukaoe mwingine. Kinyume na hivyo utakuwa ndoa haitasihi, kwa sababu yule utakuwa unamuoa hali ya kuwa kwenye isma yako una wake wanne, huyu atakuwa watano. Na sisi Waislamu sheria yetu mwisho wangapi? Wanne. Wallahu a'lam. Naam.
Sema swali langu ni kuhusu huyu dada alitaka kuolewa na baada ya kutaka kuolewa, lakini sisi sijasema sijui kuna wasiwasi hii makalio anataka kuolewa, mpaka umtolee sababu za yule mume kama yule asikuoe yule, kuna sababu kadha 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 kadha. Je, kumsemea zile sababu zake yule mwanamume, kumsemea kwa yule mwanamke, kumwambia yule mume yule asikuoe, ana sababu hii na hii na hii na yule mwizi, hapo utakuwa kumsengenya.
Hapo hujamsengenya. Tupo eh? Hapo inaruhusika. Na si mwanao tu. Tupo eh? Hata Muislamu yoyote anataka kuolewa au anataka kuoa kisheria, wakati yule anayetaka kumuoa we wamjua ana mashaka ambayo kwa mashaka aliyonayo atamsumbua mwenzake, watakiwa umwambie. Kiduniani utaambiwa nani? Mbea. Tupo eh? Sijui utaitwa fisadi. Tupo eh? Lakini kisheria unaruhusika umwambie, wala humsengenyi. Kuna dada mmoja alikwenda kwa Mtume sallama kuomba ushauri, alikuwa anataka kuolewa. Waume waliokwenda kuposa alikuwemo sio Abu Sufiani, wengine nimewasahau, waume kama watatu hivi. Akaenda akataka ushauri kwa Mtume, Rasulullah, fulani na fulani na fulani wanataka kunioa. Akamwambia, sikiza nikwambie, Abu Sufiani saaluka, bahili. Utasema alikuwa akimsengenya eh? Hajamsengenya, japo hayupo mwenyewe. Tupo eh? Sijui na mwingine sijui nani akamwambia, sijui huyo mwingine bwana, fimbo haikai chini. Watu wakafasiri fasiri tofauti. Fimbo haikai chini, wasema maana yake mpigaji. Wengine wakasema haikai chini, wakasema maana yake anasafiri safiri sana huyo. Wamefasiri kila aina. Mtume anampa nini? Aibu ya hao waume. Hamsengenyi. Hii ni haki, kwa sababu ukimwacha akiingia Muislamu kwenye tatizo, utakuwa una kesi kwa Mungu. Mtume kasema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu Muislamu, la yahdhlimu, hamdhulumu, lakini wala yahdhuluhu, hawezi kumwacha mkono. Sasa unamwona Muislamu mwenzako enda ingia shimoni, shekhe wamwacha vipi sasa? Lakini ukitambulika kwa leo tihani shehe. Yaani wajua watu mtoto anakuja kuposwa alafu pengine changu doa kweli kweli, unaambia bwana pale baba maharage ya Mbeya maji mara moja, au sio? Waje wajue, wewe shekhe wewe hutosemeshwa mpaka kiyama. Lakini Mtume alifanya hilo sallallahu alaihi wasallam, tupo eh? Akampa sifa zote, mwisho akaambia mimi naona olewa Usama, kama sikosei alikuwa yumo mwingine, kaambia wewe olewa na Usama. Kwa hiyo shekhe, si dhambi hiyo, wala hakuna mambo ya kusengenya hapa. Mazali tatizo, lakini kuwe kweli kuna tatizo, isiwe kinini kihusda husda tu. Maana kuna mwingine kwamba bwana yule bwana ana hivi ana hivi ana hivi ana hivi. Iwe sababu zinakubalika.
Jaribu mbaya.
Ni sababu ambazo zinakubalika kisheria. Lakini kuna sababu nyingine hazikubaliki. Tunakwambia bwana yule hafai. Kwa nini? Yule CCM au vipi? Hizo sababu sizo.
Yupo au yule sijui nani yule nini ACT. Hizo sio sababu. Lakini sababu ambazo sheria inakubaliana nazo kwamba zile hazikubaliki ndio kama hizo, pengine jamaa mwizi, jamaa mpigaji, pengine jamaa bahili, ndio kama hivyo anakwenda kumtesa. Maana Abu Sufiani mpaka mke wake alikuwa anashtaki kwa Mtume, anamwambia Rasulullah. Tena Abu Sufiani Mungu amjalie, si kwamba ana umasikini, ana pesa. Ambia Rasulullah, Abu Sufiani bahili, yani sisi nyumbani hatushibi, siku tukishiba mie niwe nimechukua kinyemela nyemela niongeze, je napata dhambi? Akamwambia chukua kinachokutosheleza matumizi na familia yako, hakuna dhambi, lakini kwa wema usio ukazidisha Ukachukua ukasema tena kikoba umo umo. Kwa hiyo shekhe wangu, Allahu aalam, hilo si tatizo. Usije ukamwacha mwanamke au mwanamme akaenda akaingia pahala pabaya, ila tumeenda kushauri uwe na utaratibu mzuri wa kumwambia watu wasikujue kwa leo. Kwa sababu utatengeneza nini? Uadui.
Na upigaji hakujulikana, lakini nazungumzia anapiga huyo, anapiga huyo mmoja, hakujulikana upigaji wenyewe.
Kujulikana vipi yani?
Anapiga sasa, tujue anapiga kwa aina gani?
Bakora haikai chini.
Bakora yeye hakusema anapiga vo. Yeye alisema fimbo yake haishuki begani, ala atiqihi. Sasa mashehe wamefasiri fimbo haikai chini, tafsiri ndo zimekuja aina mbili. Wengine wamefasiri fimbo haikai begani maana yake jamaa anachapa, yani mume mpigaji. Wengine wakafasiri haikai chini maana yake sio mpigaji, safari nyingi. Pengine ina maana hakai na mke huyo, yeye yuko safarini tu. Yupo, pengine akija siku moja, pengine miezi miwili, mitatu, minne hayupo. Sasa nayo pia nayo tabia nzuri hiyo kweli. Hata kama unamwachia mapembe, akishakula sasa atakamwaga oili, anamwagia wapi oili? Wewe mtu wenyewe haukai. Wallahu a'lam.
Yule anayetundika nani talaka, mathalan kashatundika talaka, sasa anataka kuing'amua ile talaka yake kabla halijatokea, huyu yeye kung'amua kwake kwa namna gani?
Kwa kweli talaka ya kutundika jamani tusifanye kwanza. Ni kitu ambacho kibaya. Talaka ya kutundika ni kitu ambacho mara nyingi sana waliotundika hutokea. Sasa wewe unaulizia kwamba mtu anaitundukua vipi, au sio? Kaamua kuitundukua, kishatundika sasa anataka kuitundukua. Samahani kama nimetumia neno sahihi au silo, eh? Si imefahamika? Afanyaje? Hii ina khilafu za maulama. Wengine wakasema na ukishatundika haitundukuki hiyo, lazima itoke tu, haishuki, kuna vya kuishusha. Wako waliosema hivyo, na wako waliosema inatundukuka ni kumruhusu tu kile jambo ambalo kwa wewe ulimkataza, unaambia basi mimi niko radhi, nimekuruhusu kabla halijafanyika, inatundukuka. Wengine wakasema. Tunaelewana eh? Ehe. Kwa hiyo kuna khilafu za maulama katika hali hizo, lakini tubakie kwamba jamani, ni jambo baya kutundika talaka. Maana hivi karibuni, juzi juzi, kama wiki sijui wiki nne zinafika au tatu kama hivi, kutundika talaka shehe, usijaribu sana shehe. Ukitundika tena, hata kama unatundika kwa jambo ambalo we unaona ili haliwezekani, basi kwenye kutundika mara latokea. Kuna jamaa natoka darasani kama wiki mbili tatu, kanisimamisha njiani, sio huku, nilikuwa natoka darasani sehemu nyingine, akaniuliza anataka hukumu. Anazungumza shekhe, analia wallahi alazim, ananambia shekhe, mimi nina wake wawili. Mke wangu mdogo nilipomuoa nilimwambia maneno baada ya kusha kumuoa, nilimwambia mke wangu, mimi maishani mwangu unavyoniona sijawahi kutoka nje hata siku hiyo moja. Kwa ninachokuomba na wewe usije ukanifanyia hivyo. Ukija ukitoka nje ndiyo talaka yako. Kamtundikia. Tunaelewana? Tufahameni kutoka nje kwenyewe, lakini simshanielewa? Manake mimi huwa naogopa sana tu kufahamu vingine. Yaani kwenda kufanya jambo la zinaa ndio talaka yako. Sawa. Shekhe, wameishi.
Yule mwanamke akaja akatokezea kupata maradhi ya madudu, ananihadithia mwenyewe mume. Basi katika kutafuta matibabu asema kuna mtabibu mmoja, yeye ni jamaa yake, wanaotibu si ndio watu mambo si ndio rukia si ndio nini si, kwa ufupi ni mtibabu wa madudu. Akamuhadithia yule ndugu jamaa yake, bwana, mke wangu anaumwa, shemegi yako amlete. Akampeleka. Alipompeleka kwa mtabibu huyo, tena jamaa anaambia ndugu yangu bwana, mpaka jina kanitajia, mimi jina siwaambieni, lakini anakokaa na kuambieni huku nambari 7 huko wapi, Shakani. Kwa hiyo mnapeleka wake zenu, kuna mganga huko, sijui kijana huko, pelekeni tu mtabibu. Alipofika kule, yule dada akaambiwa na mganga, sijui ndo mtabibu, ingia chumba kile kule, kavue nguo zote, bakisha nguo ya nje tu. Si mshafahamu? Akenda akavua, shekhe sijui ndo mganga sijui ndio tabibu, katandika mswala, akamwambia kaa kitako hapo. Akakaa kwenye mswala. Mtabibu kashika msafu, akaanza kumsomea, akamshika kidole, mara mkono unapanda unapanda mpaka umefika huko jikoni, anataka kupiga, anataka kufanya rafu, kambana hapa kwa nguvu zake zote. Shekhe alimuingilia kwenye mswala. Watabibu kwa washenzi wengine kama hao, kamuingilia. Aliporudi nyumbani, anaambia yule mume, mnanijua bwana, karudi mke wangu, naona mie karudi mnyonge mnyonge. Nikamuuliza kwani vipi? Yeye ajua mume ndio mambo maradhi yamefanyaje. Mke aliporudi karudi yuko mnyonge, lakini hajasema. Kufika siku ya pili, mume anamuhimiza, nenda tena, umeambiwa uende siku tatu kule. Mke mzito mzito, yeye akamwambia nenda bwana, akabidi aende. Ikapita jengine. Siku ya tatu limepita jengine. Wameishi hivyo karibu miaka miwili, lakini ule mwanamke anaonekanwa mnyonge mle ndani. Mume kila akimuuliza mke wake, mke wangu tatizo nini? Mbona kama labda pengine matumizi na kuachia, mbona yanatosha? Kwani kuna kitu gani? Anamuona anakonda tu, anakonda tu, anakonda tu yule mwanamke. Shemita yetu hii ya juu hii. Tupo eh? Kwa hiyo yule mwanamke hasemi mpaka hivi juzi, ishapita kama miaka miwili. Hivi juzi katika kumuuliza ndiyo mwanamke ikabidi amwambie mumewe. Anamwambia, mume wangu, mimi huzuni zote nilizonazo, mimi si mkeo. Kwa nini si mke wangu? Mimi ulinitundukia talaka. Mimi yule ndugu yako mtabibu ulionipeleka kule kanifanya 1 2 3 4 5 siku tatu. Kwa nini hujanambia basi siku zote? Na anamwambia sasa, na kinachoniliza, analia na mwanamke anambia, huyu mtoto tuliyezaa si wa kwako, tumemzaa nje ya ndoa. Kwa sababu amekaa miaka miwili. Tuko pamoja? Yaani baada ya tendo kufanyika, yule mwanamke alibeba nini? Ujauzito. Si kwa yule mtabibu, ujauzito kabeba kwa mume, lakini ndio talaka ishatoka. Kwa maana kambeba katika hali ya kuwa yeye si mke wake, ndio anamwambia mwanao huyu si mwanao, tumempata nje ya ndoa. Mwanamume anaambia shekhe, nililia kwanza, na kweli na hapo hapo nilimuona analia mpaka na mimi nikajiona natoa machozi, sio maskhara. Sasa kwa nini siku hujaniambia? Anaambia mume wangu, we, mimi toka siku ya mwanzo nataka nikwambie, lakini kila nikitaka kwambia nasema namuona mbele yangu kaniji, maana yake kamfuatanisha na dudu inaonekana. Kila nikitaka kukwambia basi namuona yuko mbele yangu ananisimamia hivi. Sasa shekanifuata kuniuliza nafanyaje, hukumu yangu mie vipi? Huyu mtoto ni mtoto wangu si wangu, sijui na hii ndoa nafanyaje? Kaja kutaka hukumu. Na alinambia shekhe, na kuruhusu hili lizungumze watu wapate ibra, na ndio maana alizungumza, ila usinitaje, simtaji, lakini sehemu ya mganga huko ndiko kwambieni huko.
Na jina aliniambia, lakini siwaambii jina, siwatajii. Tahadharini sana. Nasikia tu kuta mtu siku nyingine sasa yeye angalau ndio hivyo, inaonekana ana madudu mpaka uchafu, akisha kumfanyia mtu amfuatanisha na dudu ili asifanyeje, asiseme. Sasa kutundika shekhe hiyo eh? Naona ubaya wake.
Kazuiliwa nguvu kutaka kwa hiari.
Na
Yule mwanamke si ndo kazuiliwa nguvu na kutaka kwa hiari yeye.
shekhe, unataka useme kwamba ile hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha wadha an ummati al-khata wa nisyani mastukrihu, sio kwamba Allah hachukulii yale kwa umati wangu walioyafanya, tupo kwa kusahau au kwa bahati mbaya au kwa kulazimishwa, au sio? Ni kweli mtu akawa kalazimishwa, lakini iwe masharti ya kulazimishwa yametimia. Kule kulazimishwa ili wewe hukumu isikukamate, kuna masharti lazima yatimie, iwe ni kulazimishwa kweli. Kwa mfano, iwe yule mtu aliyekulazimisha kwamba ana uwezo kweli wa kukudhuru lile jambo. Kwa mfano, tupige mfano, katokezea mtoto shekhe ana miaka 6 7, akakwambia lazima fanya kitu fulani au nakuua. Huyu kweli aweza kukulazimisha kweli akakudhuru? Huyu si wa kukamata ukapiga mtama tu ukapiga na makofi mawili matatu alafu ukaenda zako. Ati wafanye sema lakini nililazimishwa. Hapa sheria ikraha haijaruhusu. Tupo eh? Na vile vile iwe ile ikraha kwamba huna vya kupenya wewe. Sasa huyu utasema sawa, ana ulikuwa pengine, lakini kwani alikuwa hawezi kupiga kelele huyu? Si porini vo, majumbani kwa watu, au sio? Sawa, ndio kashakamatwa. Si alikuwa akipiga kelele, ingeendelea huyu. Kwa maana uwezo wa kutoka ilikuwa nao. Engepiga kelele asingefanya ujinga wake yule. Kwa sababu bila shaka, na ndio ilivyo, kwa sababu nilimuuliza sema mtu ana mke wake huyu, ana mke. Sasa pengine na mke yumo humo humo. Lakini tena ndio lishabilisi na ile ishafanya lipite, ndio lipite tu. Kwa hiyo shekhe, ile masharti ya ikrah hayakutimia. Unanifahamu shehe? Hayakutimia. Ingekuwa yametimia tungesema hivyo.
Umesema ana jini yule jamaa pengine katiwa nguvu na jini.
Hilo jini alimtoza nguvu pale. Jini lilikuwa linamfuata nyumbani kwamba kila akitaka kumwambia mume wake ndio anamuona kamsimamia, kafanyeje? Kamsimamia. Lakini pia na hiyo kusimamiwa pia si sababu ya kwamba asiseme. Tuko pamoja eh? Kwa si kwamba anasimamiwa kwamba ndio kwamba mdomo hautamki. Kwani sheikh huwezi kuona jini na ukasema? Nasema tu. Kwa ufupi, hilo tendo jamani limefanyika. Tuwe na tahadhari na baadhi ya watabibu, na zaidi huko tahadhari sana. Ukisikia mwanao au mtoto wako anambia kuna ustazi mzuri, mwambie sitaki, usiende huko. Wallahu aalam. Sheikh, nimekujibu kidogo eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu ala al mursalin walhamdulillah.